Sababu mimi hapa mwenyewe nazungumza hivi, nakumbuka masala ya kufunga na kufungua, nilikuwa mimi nishakula, lakini kwa wengine kwa ni mwezi 30. Niko ndani ya gari nikawa natoa darsa, leo kufunga leo ni haramu, pata madhambi, maneno kabisa na ujana ule nishabeba mwenyewe, najiona nina elimu. Watu bado hata sijapata hata digrii moja, niko maliza sana mwenyewe sijamaliza. Kuna mzee mmoja akasema, ule mzee alikuwa na busara sana, akamuita yule konda kwamba hivi, chukua hii hela mpe huyo bwana ashuke. Mpe huyo kijana hela ashuke, naogopa sijakahusudika. Oh, mzee wana busara wallahi. Yule mzee yani aliniokoa na funga za watu. Watu wamefunga, mimi naambia maneno ya machafu Ndani ya gari bwana.
ndani ya gari hapo.
Wakati ule barabara haijatiwa lami, tukafika tukapita na mabokweni pale. Mimi nikataka kuteremshwa pale. Nenda zangu kijijini kwale. Basi nikawa na shazi, nilikuwa nishaoa na ndugu zangu na nini, watu kama 6 hivi. Kwa leo shilingi 1000 ikawa haitoshi. Nikamwambia bwana, sio mtu mmoja, tuko wengi, yani penauli zangu tutafute gari nyingine hapa. Kaonekana hakuna mtu mwingine wa kuchangia pale, jamaa akapiga gari tukaondoka. Watu wa watu sikuwaacha. Nikaanza kuwaambia tena maneno.
Subhanallah.
Yaani ukibeba msimamo unaona watu wote wamepotea. Mpaka ukikua ukiendelea ndio unakuja kukuta kwamba kweli jamii tunahitaji tuwe nayo taratibu, kwa sababu masala yana kauli zaidi ya moja, na hata hao usione hivi kwamba hivi wamechukua kwa mashehe.
Ndio.